BMG pamoja daima.
Kimsingi hapa ni moja ya eneo ambalo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza inajenga miradi ya majaribio au pilot projects za kutibu maji taka baada ya kuwa tumeyakusanya kutoka katika maeneo yenye miinuko. Hii sio milima, ni miinuko na makazi ambayo unayaona Mheshimiwa Waziri. Eneo hili sambamba na eneo lingine la Kilima Hewa na eneo la Igogo jijini Mwanza tumejenga miradi ya mfano. Lakini lengo letu baada ya miradi hii kuwa inafanya vizuri, sasa tutakwenda sasa kujenga katika maeneo mengine takriban 7 ya miradi inayofanana na namna hii. Na mradi huu kwa ujumla wake katika maeneo yote matatu, Kilima Hewa, Mabatini na Igogo, imegharimu takriban shilingi bilioni 1.5 katika ujenzi wa miradi hii. Na labda niseme miradi hii inajengwa katika ule ule mradi wa Lake Victoria Water and Sanitation Project LV WATSAN katika jiji la Mwanza, mji wa Magu, mji wa Misungwi, Lamadi, Bukoba na Musoma. Mradi huu wote kwa ujumla wake unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia inachukua mkopo kutoka katika Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, European Investment Bank, pamoja na shirika la maendeleo la Ufaransa, French Development Agency. Lakini sababu ni mkopo, kwa maana rahisi ni fedha za Watanzania za walipa kodi, kwa ni hela ya serikali. Hawa wafadhili wanatukopesha, hawajatupa bure, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia niseme Mheshimiwa Waziri, wateja wote ambao tumewaunganisha katika mfumo wa maji taka, Mamlaka ya Maji inawaunganisha bure katika mfumo wa maji safi, sababu mfumo ni lazima yale maji taka yasukumwe na maji taka, amini na maji safi. Kwa tumeshaunga wateja wa maji taka wote ambao tulikusudia tuwaunge, lakini pia sasa hivi tutaanza mwezi huu wa 8 na wa 9 tutawaunga na huduma ya maji safi bure. Watalipia tu 21,000 na hiyo 21,000 watalipa kidogo kidogo katika bili zao, lakini ile tunaifanya ili kuwavutia zaidi wateja hawa katika mfumo wa maji taka, pia tuwasaidie katika yale maji taka yasukumwe. Yatakapofika hapa chini yanakwenda katika mabwawa ya kutibiwa kule ambapo ni Sabasaba.
Kwa upande wa Mabatini ambao ni mtaa wa Unguja, shughuli zilizojengwa ni pamoja na kutandika bomba za maji taka zenye ukubwa wa inchi 4 na zina urefu wa kilomita 2.3 na tumeunganisha wakazi familia zipatazo 178 ambazo zina wastani wa jumla wakazi kama 1000. Kwa hiyo mradi huu unahudumia wakazi 1000 wa eneo hili hapa. Lakini kama alivyosema mkurugenzi vile vile kwamba tunapanga vile vile kuweza kuongeza maeneo mengine ikiwemo Mabatini, maeneo ya kule juu nako litaongezewa katika scale up project. Kwa hiyo kwa kifupi, mradi umefanyika kwa mafanikio makubwa na ulijengwa kwa kusanifiwa kwanza na wazawa, kwa maana kwamba mamlaka ya maji mjini Mwanza MWAUWASA tukishirikiana na mkandarasi, na usimamizi ulisimamiwa kwa usimamizi wa mamlaka ya maji mjini Mwanza, na umetekelezeka kwa mafanikio makubwa, na nadhani hata wananchi wameshuhudia jinsi ambavyo mradi unafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Napenda kuwapongeza sana wananchi wa mtaa huu kwa kukubali kupokea mradi wetu. Miradi ya maji safi na maji taka ni miradi muhimu sana. Maji safi ni lazima tutumie na yanasaidia sana katika kuondoa changamoto mbalimbali. Na miradi hii ya maji taka vile vile ni muhimu kwa sababu kunakuwa na changamoto kubwa kwenye maeneo ambayo hayatumii maji taka, hayana mifumo ya maji taka. Kwa vile mimi sikutegemea kama mpaka kule juu sasa kuna mfumo kama huu, kwa kweli nimefarajika sana. Na mwenyekiti, kama ulivyoomba nitakuongezea ili wananchi wote hapa sasa wapate huduma hii. Anapenda kuipongeza mamlaka ya maji kwa kutoa ofa ya kuwaunganisha kwenye maji safi na salama. Naomba mchukue fursa hii. Amesema shilingi 20,000 kila 21,000.
21.
No, 20,000 zitatosha. Hiyo 1,000 ya waziri. Kwa vile shilingi 20,000 muunganishwe kwenye mfumo wa maji safi. Tunataka kila mwananchi hapa anakwenda kwenye mfumo huu, na tutaongeza maeneo mengi sana ili wananchi wote waweze kufaidika na mifumo yote miwili, maji safi na maji taka.
Jitihada zilizoonyeshwa na MWAUWASA iwe mfano kuongeza maeneo ya mpango kazi waliokusudia ili upanuzi uwe endelevu. Wananchi wa mtaa wa Unguja tunaomba tuongezee ujenzi wa njia kubwa za maji taka kwenye maeneo yaliyobaki ili tuweze kuchangia gharama za uunganishaji kwa njia ndogo ndogo kwa usimamizi na ushirikishwaji wa MWAUWASA ili kuondoa na kuzuia uchafu wa mazingira na kuongeza vyanzo vya mapato ya serikali. Kwa uongozi tulionao wa MWAUWASA na uongozi wa serikali ya mtaa wa Unguja, tutalinda mradi huu na kutumia sheria zetu tulizojiwekea kudhibiti uhalifu unaoweza kujitokeza kwa wasiopenda maendeleo.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.